Of course mwamuzi, kuna mikwaju miwili ya penalty imetokea. Mwamuzi alikuwa Sadi Mrope. Nadhani Sadi Mrope tafsiri yake ya kisheria kuhusiana na yale matukio, especially tukio la kwanza lile ambalo Shadrack Boka alikuwa ameshazidiwa kwenye kasi na Eric Mwijage, na Eric Mwijage alikuwa na full control ya ule mpira, manake alikuwa na uwezo wa kuweza kunufaika na ule mpira.
Ndio.
Kwa hiyo kilichotokea pale ni kwamba Shadrack Boka akajikuta anafanya challenge ambayo haikuwa inastahili. Kwa hiyo kwa mujibu wangu ilipaswa kuwa penalty. Na hii haitokei bahati mbaya. Unajua Shadrack Boka ni mchezaji ambaye nadhani kwa upande wangu sioni kama ni mchezaji anayetosha kucheza katika squad ya Young Africans. Na nadhani tulishai kulizungumzia hili na tukasema, na jana ilikuwa amekutana na challenge ya Eric Mwijage ambaye katika mawinga wa Kitanzania ambao unaweza kusema sio winga ambaye anaweza akakutana na fullback bora zaidi kwenye ligi alafu akamsumbua katika namna ambavyo aliweza kumsumbua Shadrack Boka. Na by the way mwalimu alivyoanza hakuanza kwanza kumweka upande wa kulia ambako ndo kushoto kwa Young Africans.
Ya kucheza 11.
Alianza naye upande wa kushoto, baadaye akaja akamswitch kadri muda unavyozidi kwenda, kipindi cha kwanza akaja akamswitch akamleta kulia, na baada ya kumleta kulia ndo akaja akasababisha hayo matukio mawili ya penalty. Kwa hiyo ile effort ambayo aliifanya Eric Mwijage ilistahili kuwa awarded kwa sababu alifanya vitu vyote vya msingi. Tukio hilo hapo umeona, aliweza kumbeat, alimtoka akaingia ndani ya box. Shadrack Boka akaenda akafanya challenge ambayo kiuhalisia haikuwa sahihi. Alicheza mguu, yani mguu wake wa kushoto ulikwenda kwenye mguu wa kulia wa Eric Mwijage ukampotezea balance ya kuweza kunufaika na huo mpira. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ni 100% penalty ambayo ilistahili kusimama. Yaani hiyo haina ubishi, wala sidhani kama mwamuzi alikuwa anahitaji VAR kwenye sehemu kama hii, hapana.
Lakini pia line 1 pia alikuwa karibu sana.
Alikuwa karibu, angeweza kumsaidia.
Tunaweza tukamlaumu Sadi Mrope alikuwa mbaya, lakini line 1 alikuwa karibu.
Ndo alikuwa karibu na ameliona tukio kwa ukubwa wake. Unaelewa, kwa sababu limefanyika mbele ya macho yake. Kwa hiyo kwa upande wangu nadhani hapo ilistahili kuwa mkwaju wa penalty.
Penalty.
Na haya mambo ndo wanafanya mpaka wachezaji wanakuwa aggressive enough. Kwa mfano hata huyu Shadrack Boka nakumbuka alishai kusababisha penalty katika mchezo wa CAF Champions League. Nadhani ilikuwa kitu kama na Mazembe hivi. Kwa sababu ya matukio kama haya. Kwenye ligi wananufaika, lakini kuna sehemu itafika itawacost.
Itawacost.
Yes.